Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Pamoja na sifa nyingi Mheshimiwa Waziri alizomimina kwa bondia Hassan Mwakinyo, lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Spika ni kwamba hajulikani na kwamba hata nchi ilikuwa haijui kama anapigana mpaka jana usiku baada ya kutoka matokeo.
Hata mbunge wa Tanga alikuwa hana habari.
Lakini pia
Nakubali neno lako, hata mbunge wa Tanga hakujua, maana hakupongeza.
sawa sawa.
Endelea mheshimiwa.
Lakini hata hivyo pia katika kombe la dunia mchezaji mwingine kutoka Tanga alijitokeza akachezea timu ya Denmark, tukabaki tunauma vidole tu wakati hatukujua kwamba mchezaji yule yupo na anaweza kusaidia Tanzania. Je, Mheshimiwa Waziri, haoni sasa kuna haja ya kuwa na kanzi data endelevu ili kufuatilia vipaji vya watoto wetu wanaozaliwa nje ili kuwashawishi kuja kuchezea Tanzania katika timu mbalimbali? Kanzi data endelevu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Naomba tu nimtaarifu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba mwanamasumbwi Mwakinyo sisi katika tasnia ya michezo tulikuwa tunamfahamu kabla ya ushindi wake mkubwa. Alikuwa bingwa wa WBA bara la Afrika. Sasa mtu bingwa wa Afrika usipomjua sasa ni wewe, lakini sisi tulikuwa tunamtambua. La lingine Mheshimiwa, nimeeleza kwamba katika wanamasumbwi 1854 wa welterweight katika dunia alikuwa wa 174. Hapo pia sio padogo, ni pakubwa. Kwa hiyo tumpongeze tu kijana, na tunachukua hatua kwa kweli sasa hivi kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wanaofanya vizuri katika michezo duniani tunawatambua na tunaendeleza vipaji vyao. Na naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba hatua hizo tumeshachukua, na utaona baada ya muda si mrefu kwamba tunawakusanya wote kuweza kuchangia maendeleo ya michezo hapa nchini.
Asante sana. Swali namba 58 la Mheshimiwa Devota Matayo Minja sasa linaweza kuulizwa. Tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Devota Mathew Minja naomba swali lake namba 58 lipate majibu ya serikali.
Hivyo swali hilo mnauliza kwa sababu gani? Mbona haliwahusu? Kitanda usichokilalia. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Mwakyembe, majibu ya swali hili chokozi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Devota Mathew Minja, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95 inaelekeza kuwa utunzaji wa viwanja utafanywa na taasisi zinazomiliki viwanja hivyo. Kwa hiyo viwanja vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, mfano kiwanja cha Sabasaba katika manispaa ya Morogoro, ni sawa na viwanja vingine vya michezo vya taasisi binafsi, mashirika ya umma, vilabu na vyama vya michezo. Hivyo suala la utunzaji na ukarabati linabakia kuwa jukumu la mmiliki. Mheshimiwa Spika, viwanja vyote bila kujali mmiliki wake vinatakiwa kutunzwa vizuri ili vitumike kulingana na makusudio yake. Pale ambapo uwezo haupo, inashauriwa kutafuta wabia na wafadhili ili wananchi waendelee kunufaika na rasilimali hiyo.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.